Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa, tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi hutuhusia dua, na sisi wenyewe pia tuna mahitajiwa kwa Mola wetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee, asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, waliokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejeze salama, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na sisi wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika na wale ambao kwamba wachangia kwa njia moja au mbili madarasa haya kusikiwa na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Tuko katika hadithi ya kuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumfundisha Abdullah bin Abbas umuhimu wa kumhifadhi Mwenyezi Mungu, ya kumwambia ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Tulielezea kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika ibada, kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika swala, kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika udhu, kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika mali. Tumeingia katika kuelezea kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika viwiliwili vyetu. Tukaisoma hadithi ambayo kwamba hatukuwahi kuimaliza kwa kuwa tulipata mgeni. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na At-Tirmidhi, ambaye ameisimulia ni Abdullah bin Mas'ud. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya. Tukaeleza kuwa neno kama hili lilikuwa ni zito kwa masahaba, yani mtu aje akwambie bwana, hebu kuwa na haya, wewe utafikiria vipi ukijiona wewe una haya, umevaa vizuri, hukuvaa nguo za kukosa heshima, hufanyi matendo ya kukosa heshima, mtu akwambie bwana, hebu kuwa na haya. Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna nastahi walillahi alhamd, sisi twaona haya, nashukuru Mwenyezi Mungu tuna haya yetu sisi. Tukaeleza katika hadithi hii ni kuna malmah, usiwe na haraka kujibu. Ni uzuri umuulize mtu makusudiwa yako ni nini kwa katika hili unaloniambia. Maana mwingine atakuelewa kuwa hukufahamu, mwingine atasema haya, kama wewe wajua haya basi, ujifanya mjuaji sana. Saa ingine haitakiwi mtu akikwambia kitu hata kama wajua, omba pengine yeye lengo na madhumuni sivyo vile wewe ulivyoelewa. Tukaeleza tukatoa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza Nabii Allahi Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Mwenyezi Mungu hajui, lakini alijua Musa haijui ile fimbo. Na Musa, Nabii Allahi Musa, kwa kuwa yeye haijui ile fimbo, alitaka kuelezea aijuavo. Hiya asaya, ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, nategemea nikiwa nimesimama nategemea hii fimbo. Wa ahushu au wa ahussu Qiraa zote, wa ahushu biha ala ghanami, husutia sutia, huchungia mbuzi wangu. Walia fiha maaribu ukhra, nina kazi nyingine pia nazitumia tumia, nikiwa nasafiri lile buhusha langu nalitia kwenye fimbo, ndo kawa nasaidia kubeba. Lakini haya ni maalumati na ni ujuzi aliokuwa nao yeye Nabii Allah Musa juu ya hii fimbo, lakini kweli ndio alikuwa aitakayo Mwenyezi Mungu maalumati kama haya, akataka kumpa habari. Kwa hiyo wewe saa ingine mtu akikuuliza, bwana, hiyo mkononi ni nini? Hii simu. Mwambie wewe waona ni kitu gani? Bwana, hiyo si simu tu hiyo, bali ni benki haswa, waweza kutoa pesa hapo hapo ukapata maalumati zaidi. Hii simu nawe mimi niko nayo siku ngapi, utakunifundisha nini wewe? Utajikosesha faida. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha, si wewe iona hiyo mfimbo tu itupe. Fa idha hiya hayatun tas'a. Fimbo, mfimbo mara imegeuka imekuwa nyoka. Sasa Nabii Allah Musa elimu ya kuwa fimbo huwa nyoka ilikuwa hakuna. Masahaba wao walichukua neno istahyu min Allahi, kuweni na haya, wakaona kuwa na haya ni mtu kufanya mambo ya murua. Murua yani ni vile atakiwavyo. Wewe kama wewe watakiwa utembee namna gani, watakiwa ule namna gani? Mathalan tumekuona kama wewe watembea ndiani umerusha saflawa ukenda, tutasema jamaa vipi ule fiuzi kidogo moja imeachia, au sio? Kwa hiyo tutasema wewe mambo yafanyayo hayafanani na wewe. Au unione mimi nitizie Walkman, earphone na laswaga njiani, sema ustadhi tena miskini, ile dengo fever ilikuwa imemshika imepanda kichwani. Si dengo fever, ni malaria. Kwa sababu yale mambo kwangu mimi ni kuvunja murua. Kwa hiyo kuna mambo ukiyafanya pengine si ukosefu wa adabu, lakini ni ukosefu wa haya. Kwa mfano wako wewe, kama leo yamekithiri kukosa haya, leo kumekuthiri, utamkuta mzee mtu mzima amevaa short pants, amepiga viatu na soksi, soksi ni ndefu mpaka magotini, lakini suruali ni fupi mpaka mapajani. Angefanya kinyume, angekuwa ile suruali angalau ni ndefu na soksi zikawa fupi. Soksi ndefu mpaka magotini, suruali fupi mpaka mapajani. Ukawa wewe sasa hujui huyu mzee umfasiri vipi ya kushinda wewe kumuelewa. Tutamwambia huyo hana haya, ni kukosa haya kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo maswahaba walifikiria kwamba wana jambo wao walifanya jambo kama lile kwa mtazamo wao la kukosa haya, hawalijalifanya jambo kama hilo. Wakamwambia nahnu nastahi walillahi alhamd, sisi twaona haya walillahi alhamd. Lakini kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amewaelewa kwamba hawa hawajaelewa vile mimi nitakavyokuona haya kwa wao ni vipi maana yake, wache mimi niwaeleweshe. Hakuwa bakhili kama mwingine. Mwingine atakwambia tu kama wewe ni mjuaji sana, kaa basi. Nakumbuka kiswa Juha siku moja alialika watu mkutano, watu wakakusanyika wengi. Aliposimama akauliza, mwajua? Watu mara ya kwanza kimya, mwajua? Watu mara pili wakamwambia hatujui. Juha akaona asema, mmeona mwajua, munambie na mimi. Huyu ana maana bwana. Siku ya pili akawalika, baada ya siku nyingi akakaa, kisha akawalika tena watu wakaja, akawauliza mwajua? Watu wakasema, siku ile walijibu nini? Hatujui. Leo wakajibu twajua. Kawaambia basi kiwa mwajua sina haja ya kuwaambia. Jamaa kaona huyo bwege kweli huyu bwana, yaani kutuita sote. Siku ya tatu walipoitwa wale wakasema, bwana, wengine wajibu twajua, wengine wajibu hatujui. Akawauliza mwajua? Wengine wakajibu hatujui, wengine sema twajua. Haya, wajuao waambie ambao hawajui.
Masala ya kesha. Sasa watu wengine hawana yani wachoyo wa kukupa faida. Yeye amekuuliza na kulikuwa kuna elimu akuongezee katika lile alokuuliza, lakini akakunyima kwa kuona wewe hukuwa, yani hukutafaal, hukureact na vile atakavyo yeye. Yeye alikuwa atakavyo akikuuliza, wajua kitu fulani, unayo habari ya mtu fulani? Sina haja nayo. Ah, basi bwana, kuna umuhimu ijue fulani ampatikana na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini mwingine kama huna habari nayo basi bwana, mimi nitakupa habari ya muhimu sana, wewe mapresha tu. Usiwe namna hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelewa kwamba jibu alomjibu maswahaba silo jibu alitakalo, akawaambia qala laisa dhaka, mimi sikusudi hivyo kwamba nyinyi mwaona nipowaambia kuweni na haya kwa Mwenyezi Mungu, haki ya yani muoneni haya Mungu kisawa sawa, sio maana ya hivyo muonavyo nyinyi kwamba muvae nguo msitembee tupu msifanye mambo ya kuvunda heshima. Si hivyo. Alistihyau min Allahi haqqa alhaya, kumuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya ni hivi. Ni vipi ya Rasulullah? An tahfadha ar-ra'sa wama waa, ni ukihifadhi kichwa chako na kila kosa na kila kilokusanya kichwa chako. Kichwa kimekusanya vitu gani? Kimekusanya akili. Uihifadhi akili yako, usiipoteze. Ajabu leo mtu hutoa pesa kuipoteza akili, watu hutoa pesa kuikuza akili na kuexpand ile akili, kisha huitwa huyo ati ni profesa, ukamwona amepiga mvinyo kibao. Wewe kumuuliza, wewe sasa hilo tembo ulokunwa ni kuiongeza akili, ni kujipoteza akili? Ajipoteza akili huwa ana akili huyo? Yule ambaye kwamba yeye amekwenda akanwa tembo, hili tembo tuliitalo la halali, manake hapa Kenya tu kuna tembo haramu na tembo halali, na hilo tembo halali ndio liwaualo. Mwenyezi Mungu alituambia innamal khamru wal maisiru rijsun min amali shaitani fajitanibuhu. Hakusema musinwe, epukeni, hata musikurubie. Wao wasema kwamba kuna pombe haramu, kuna na pombe halali. La haula wala he, pombe huwa halali. Mtu akatoa senti enda kupoteza akili. Sasa kweli ni mtu ana akili ende akapoteza akili, ni akili hiyo? Mwenye akili hutaka kuikuza ile akili na kuipanua na kuihifadhi, au hutaka kuipoteza? Yoyote umuonao anatumia vitu vya kupoteza akili hana akili, hata akajiita yeye ana akili, hana akili. Na ndiyo katika zile kulliyati alkhams ukaona kwamba sharia imeweka hadi mwenye kupoteza akili apigwe mboko. Kwa nini? Kwa sababu haitakiwi mwenye akili kuipoteza akili yake, haitakiwi, yatakiwa aihifadhi ile akili. Kwa hiyo kwenye kichwa chako kuna akili. Je, waihifadhi ile akili? Je, ile akili waitumia kama akili? Wajua akili Kiswahili huitwa akili, Kiarabu huitwa al-aqlu. Ile aql imeitwa aqlu katika lugha, maana yake ni almanu, ni kukataza. Na ile akili imeitwa maana, imeitwa kukataza kwa sababu ya mkataza yule mwenye akili kufanya lisiotakiwa na mwenye akili. Hebu tuseme kweli, mtu ajua pale kuna moto nini, waambiwa hili njiko, ngoja nitie mguu. Tutakwambia wewe una akili? Tutakwambia wewe una akili? Ha? Hakuna atakayekubali kusema. Akichomeka kisha useme mbona nilijua ni moto lakini nitakujua moto huu utanichoma. Tutakwambia wewe una akili wewe? Mwenye akili kuna moto usochoma, kuna moto uburudishao. Moto ulioburudisha ni ule wa Ibrahimu tu, ya naru kuni bardan wa salaman, bas. Na ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini moto wowote mwingine wenye kuchoma. Sasa leo ni wangapi ajua hili ni jambo la kumtia motoni na akalifanya? Kweli ana akili huyu? Hana akili. Lakini leo yeye hajihesabu kuwa hana akili, lakini kesho atakuja kusema kwamba nilikuwa sina akili.
Waqalu law kunna nasma'u, walikuwa maduko, walikuwa wakisikia, au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungeingia motoni. Wewe ulikitengeza ndege kweli? Wewe umetengeza internet kweli? Wewe umetengeza rocket kweli? Wewe umetengeza nyuklia kweli? Hulikuwa huna akili? Nilikuwa sina akili kwa sababu akili haikunipelekea nikamjua Mola wangu. Akili haikunipelekea ikanikataza yale ambayo kwamba ni mabaya. Kwa hiyo yoyote akili ambayo haitomkataza kufanya mabaya, hoyo hana akili. Ikiwa leo hakubali hana akili, kesho ye mwenyewe atasema. Waqalu, Mungu atangaza katika Qurani, wakasema lau kunna nasma'u, lau tungekuwa kweli sisi twasikiliza na tukayafuata yale tuyasikilizao, au naaqilu, au tungekuwa na akili ya kutufaa, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa leo katika watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, wakakubali kwa makosa yao. Makosa ni kuwa wao walikijihesabu wana akili, lakini kumbe walikuwa hawana akili. Na leo ni watu wengi wananyang'anya watu, wakwambia hawatujui bwana, sisi mahodari bwana, tushawauza, tuliwaambia hichi kiwanja tunataka kufanyia miradi kadhaa kadhaa, hichi kiwanja ni miradi ya vijana. Kumbe walikuwa na madili yao fulani, wao wakaona wamewauza watu, lakini kesho wamejiuza wao wenyewe. Kila yule anayekwenda kinyume na manhaji ya sharia ya Mwenyezi Mungu leo, ana ndugu zake amewanyanyasa katika mirathi, ana ndugu zake amewadhulumu katika mirathi. Keshole yeye anajiona leo ni mjanja, keshole atajuta, wallahi atakuja kujuta. Wewe usibabaike. Keshole ikiwa leo amekupokonya kwa karatasi, keshole atakuletea kwa tasa la dhahabu. Ndugu yangu nisamehe, ilikuwa si hivi. Asi ulikuwa ni mjanja we? Si ulikuwa ukijiona ni brain, ni nahitaje? Sharp brain, sio? Sharp brain, ha? Akili yako haraka hufahamu. Mkifanya hivi, mkifanya hivi, mkubwa naye badilisha title deed. Umebadilisha hapa na hoko pia utazibadilisha hapa. Kwa kweli kwa computer era, lakini kwa Mungu hakuna. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekihifadhi katika kitabu ambacho kwamba kitabu chenyewe hakifutiki, hakuna weza kukifuta tena na kabisa, tena kiko wazi wazi wazi, clear. Siku fulani ulimpa fulani 10,000, ulimpa 300,000, ulimpa 500,000, akubadilishie hii. Kumbe kiwanda ilikuwa si chako, kumbe nyumba ilikuwa si yako, kumbe mirathi ilikuwa si yako, kumbe gari lilikuwa si lako, kumbe sijui nini ilikuwa si lako. Subhanallah. Usijione una akili, jione una akili ikiwa wewe wafuata manhajullahi kwa namna itakiwavyo, hujamdhulumu mtu, wewe ndo mwenye akili. Yoyote anayedhulumu hana akili, hana akili, hata akajiita nani, keshole atakuja kulia. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakaokuuma ule dhalim ala yadayhi, kujiuma mikono yake mwenyewe. Yaqulu, akiwa usema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, afadhali kama nilifuata ile ndia ya mtume alionambia usidhulumu. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, maangamivu ni yangu, natamani kama sikufanya urafiki naye, natamani kama sikujuana na mkubwa fulani, natamani kama sikuwa na connection na mtu fulani. Yako wapi lakini? Yako wapi? Hayafai tena. Ya hasratan ala ibadi, Mwenyezi Mungu atuambia masikitiko makubwa, majuto makubwa ni kwa waja hawa. Lakini kujuta ni sasa, bado uko hai, waweza kujuta ukarudisha madhlama, ukaregesha zile dhulma ulizofanya, lakini hapo hakuna tena, khalas, ukishakufinikwa khalas. Wengi huja wakabakia misikitini. Kama kuna mtu yoyote amekosewa na marehemu, twamuomba msamehe. Yawa hakuomba yeye mwenyewe msamaha, hakuomba yeye msamaha. Kuna wengine wamepata habari wakakusamehe, kuna wengine hawakupata habari, kuna mengine hayasameheki. Na tena tutahadhari, seme kama kuna yoyote amdai marehemu nimetukua mimi dhima, dhima nyingine hazitukuliki baba.
Usiwe haraka kujionesha wewe wataka wampenda mno marehemu, maana kuna watu mtu akifa, maana sisi haswa Waswahili katika kifo watu na masikitiko sana. Ukilazwa hospitali hakuna hata kuulizao, hata panadoli ukwambia ngao nao senti za panadoli, lakini akifa kila mmoja alikuwa ustadhi wetu ule bwana, kama kuna chochote mimi niko tayari. Ustadhi melala hospitali mgonjwa siku zote, meshindwa kufanywa operation, hakuna aloitolea. Sasa kule ukiona watu itolea wakati wa kufa kwamba ataka kuondoshwa ule maiti nyumbani asituletee harufu, si maana mapenzi, maana akikaa hapa ndani ya nyumba atatunukia huyu. Sasa tufanyeni bidii, wako tayari kumtoa hospitali, kuna deni la hospitali au atatiwa mochari. Ah, itawezekana bwana atiwe mochari bwana. Tafanya tauza hata kama gari. Alipokuwa mgonjwa hamkufikiria kuuza gari. Wallahi leo wengi wadhalilika ni wagonjwa hawawezi kutibiwa, lakini akifa yeo tasikia bwana agizia maji kanta moja, chukua na chakula, sijui chukua na mitee. Zote zile wanaonufaika nao ni waliokuwa hai. Marehemu kule miskini, pangine lilomuua mwingine aje, bwana marehemu nilikuwa namdai 300,000, mmemsamehe. Pengine hilo deni lako ndo limemtia maradhi ya moyo mpaka akafa. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo usiwe na haraka wewe kusema yoyote anamdai mmetukua mimi. Kuna watu wamejipazia wanda za watu, utaweza kulitukua dhima hizo? Ziwanda amezitukua tele kwa tele, muyu ameumaliza muyu wa watu, mali ya watu. Kuna wengine wana dhima za kuharibu jamii, wameeneza mihadarati. Wewe useme dhima yoyote, dhima wameharibu watoto wa watu, wameharibu jamii. Wewe utakutukua dhima, utaiweza wewe kwa Mwenyezi Mungu dhima kama hiyo? Situkue. Sio haraka tu kusema dhima yoyote mmeitukua mimi. Kuna dhima nyingine zitakushinda kisha keshole, na wewe ukitukua ujue umelichukua, utakwenda nalo, umelitezea jivu, sasa wate likuchome. Kwa hiyo hifadhi akili, tuhifadhi akili. Kadhalika kichwa kina mashikio, tuhifadhi mashikio, tusisikize yasotakiwa, tusikilize yatakiwayo. Kuna watu hawajui kusikiliza yatakiwao, wao siku zote ni kusikiliza mabaya. Tumepewa na macho haya. Sasa macho haya ndio hatari, mato ndio hatari katika viungo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, sikiliza vizuri, an-nadharatu, kutazama, sahmun masmumun min sihami al-iblis al-marjum. Subhanallah, kutazama ni sahm, ni chembe, ni rasasi, si rasasi tu, masmumun. Ameitilia sifa Mtume swalla sallam, yani yenye sumu. Wajua ukipigwa ukidungwa kisu cha kawaida kitakutia kidonda tu, lakini ukidungwa kitakuumiza pale ulipodungwa. Ukidungwa mkuki wa kawaida utakuumiza, utakutia kidonda pale ulipodungwa, lakini ukiwa na sumu ni kwamba ile sumu itaathiri mwili yote. Na ndio Mtume akasema kule kutazama ni kama rasasi ambayo kwamba umeitoa yenye sumu, sababu pale inapokwenda itaathiri sehemu nzima. Maana wewe ukitazama usione athari ya kutazama yaja kwenye mato tu, yaja kwenye fikra, yaja kwenye mawazo, yaja kwenye moyo, yatembea katika mwili wako. Yule saa zote yeye yuatazama tazama mara nyingi na siku zote unapokaa mara nyingi zile picha zinaripiti. Sasa leo namuona mtoto si wa kawaida. Sijawahi kuona ule mtoto kama ule Mombasa, sijui ameumbwa au ameshushwa. La haula wala quwwata illa billah. Mungu atawashusha, atakushushia wewe nani, mtume gani wewe mpaka ushushiwe kutoka mbinguni? Wewe uangalia huku na huku, wewe utawaona hao hao mashetani wendani wako. Hatari sana kutazama tazama. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alialiji masala ya kutazama, akatwambia qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, fungeni mato, Msifungue fungue sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, ya Ali, la tutbi'u nadharata nadhara fa inna laka alula wa alayka alukhra. Ukiona, sikiza tafsiri sawa sawa, ukiona usitazame. Kuna kuona, kuna na kutazama. Sasa mimi namtazama huyu, lakini nikimtazama huyu ule alo nyuma nitafanya nini mimi? Nitamuona? Siwezi hata nikafocus vipi, madamu wajua jito lina upana. Mimi hapa naona ukuta mpaka ukuta kuona, lakini kutazama mimi natazama huku. Sasa je, hawa walioko huku nimewaona, nimewatazama? Nimewaona. Sasa nikiona usitazame, sio mimi natazama hapa kumepita mwanamke hakuvaa nguo nzuri, salala, angalia hawa namna gani, la haula wala quwata. Wewe ukiona waambiwa usitazame. Mwenyezi Mungu amekwambia kul lilmu'minina yaghullu, ukiona funga. Na Mwenyezi Mungu ametupa mato ni zaidi ya mfano wa taa, waweza kufungua dimu na full na off. Kuna wengine wao wakiona huwa bado hata kufungua na kupiga full, sasa full light, akaangalia mwanzo wa miguu, kiuno, ehe. Na mambo yote mwanzo wake ni kutazama. Mambo yote, shari zote, sababu yake mwanzo ni kutazama. Wa mustasgharu nari min sharari, ule moto mkubwa waanza na cheche. Ule moto mkubwa uonao asili yake ulianza cheche tu, hata lile bomu lile lifatuliwao au kidogo moto. Basi mwanzo waanza kule kutazama, ukatazama, fanadharatun fabtisamatun famauidun fasalamun fakalamun famauidun faliqa. Mwanzo kutazama, fanadharatun fabtisama, smile, fasalamun, salamu alaikum, fakalamun, hujambo nana, salamu ya Mungu bwana. Ewe, hiyo yako si ya Mungu, hiyo yako ya shetani. Na ndio wanazuoni katika, niliwahi kuelezea darasa kama hili, masala ya salamu ni kweli tumewekewa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu kumsalimia, ila masala ya mwanamume na mwanamke yamewekewa manutatun, yamefungamanishwa khaufil fitna, iwe kutakuwa hakuna fitna yoyote wewe ukimsalimia yeye au yeye akikusalimia wewe. Barobaro amsalimie msichana, hebu kuna salama hapo? Tena hiyo salamu alaikum, utasikia salamu alaikum baby au salamu alaikum sweetie, hiyo ya Kiislamu hiyo? La haula wala quwata illa billah. Ikiwa kuna uwezekano ya fitna, si sunna kusalimiana baina ya mwanamume na baina ya nani? Mwanamke. Fasalamu huanda salamu, kisha fakalamu huanda mazungumzo. Salama wewe ukamta huu hukuona sana, takiani akamta huu akae wapi, utakiani wewe. Famauidun, mtakuona lini? Faliqaun, kisha ni kukutana. Ya akhi, basi ukishakutana khalas usiulize tena. Lakini mwanzo ilianza nini? Nadhra. Kama uliikataza ile nadhra, ungejiepusha na mingi. Na ndio kwenye ile hadithi tulioisoma, an-nadharatu sahmun masmumun min sihami al-iblisi al-marjum, kutazama ni chembe, ni rasasi inayotokamana na Ibilisi. Ibilisi yuatumia sana rasasi za kutazama tazama. Na tulizungumza masala ya mwanamume kumtazama mwanamke, ndiyo hukumu ya mwanamke kumtazama mwanamume. Haifai kama mwanamume kumtazama mwanamke ambaye kwamba hafai, na mwanamke kumtazama mwanamume ambao hafai, haifai, ila ikiwa kuna sababu. Sikiliza, ni darasa sawa, na hakuna sio nataka kumwangalia akismaili uko vipi, ana dimple sijui ana nini nshi zake. Wewe wataka darasa, wataka sura wewe. Na mwanamume, wanazuoni wa fikihi watuambia haifai atakapojua kwamba kuna mwanamke amekaa yuamtizama, kummakinisha katika kutizama. Sio wewe umejua ya kutizama ndo tayari kutengeza kofia, tayari kutengeza tengeza utengeze masharubu. Haifai. Fai kummakinisha, geuka huku ili usimpe ile chansi Ya kuweza kukufocus, kukutizama wewe. Ingawa tuliwaambia kwamba mwanamke akikutizama, jambo la kwanza huangalia una ila gani, haangalii una uzuri gani. Akikosa yale matatizo, sasa ndo sema mashallah handsome. Ukimwona akisema huyu ni handsome, maana ashakosa zile ila. Lakini kwanza mwanamke utasikia, angalia hatali kuosha uso uzuri. We mwenyewe waona kwamba hey, chuma yeye anitazama amejigonga yule, kumbe usema matongo, pua ina matongo, mato yana matongo, naonesha hata mswaki ule hapigi, meno yelo yelo. Kwa hiyo kama sisi hatufai kuwatazama wao na wao hawafai kututazama sisi. Wa qul lilmu'minati, Mwenyezi Mungu hakutosheka wanaume tu kutuambia sisi wanaume, na wao pia wafunge. Lakini sasa mujtamai nao umekuwa hatari zaidi. Sisi tumeambiwa tufunge mato tusiwatazame, lakini sasa siku hizi huwezi hata kutembea. Waweza ukiwa wewe wajua kitu chochote ni kukitia akilini. We angalia siku umepatana na stress au umepatikana na yambo, waweza ukapita mahala wanawake tupu na usiwaone, kwani watongo? Lakini akili yako umeishughulisha na mambo mengine. Wajua kila kitu ni psychological. Kila kitu ni psychological. Wakati wewe utakapokusema kwamba hili ni jambo Mwenyezi Mungu halitaki, wanawake wote utawaona kama wanaume. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu kwenye hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu asema, man tarakaha, mwenye kuata kutazama, mwanamume akaata kumtazama mwanamke na mwanamke akaata kutazama mwanamume. Jamanini, tufahamiane Kiswahili. Tukisema mwanamke si mke wako, tukisema mwanamume si mume wake, lakini mume na mke, yani mume kwa mkewe, mke kwa mumewe, hawa watakiwa sana watizamane. Kila mkitazamana sunna nyinyi. Na ndio nikasema katika subhanallah, katika miujiza binti mke yani amekaa na kitop na kisuruale nusu ya mapaja, au amekaa leso tofauti tofauti, mekaa sehemu nyingine jabali la Uhud liwazi. Akiingia babake ni lazima afanye nini? Ajistiri. Lazima afanye nini? Ajistiri. Lau akisema au baba ina neno, maana siku hizi kuna mabinti uketi na wazazi wao na ndugu zao kama mtu na mkewe, haifai. Binti akitembea na ziguo sampuli sampuli. Sisi tumezoea mila, hata maukhti zetu walikiitanda, maukhti zetu wakijitanda mbele ya makaka zao. Siulize sasa, huyu nkazan, huyu nani, huyu nani, mtu na ndugu yake, baba na mama, maharimu yake, lakini akimvalia nguo za heshima. Leo utakuta binti imetoka hana haya mbele za ndugu zake, amevaa kitopu, hapangine hana hata sidiria, haifai. Sasa huyu ambaye kwamba ni mke, babake akiingia tutamwambia jistiri, mumewe akiingia mwambie funua haswa, mwambie karibu mume wangu haswa. Hata kasa ingine ile leso hata asiifunge vizuri, akiinuka iwe mengaa imefunguka haswa, ule mume akiona thawabu. Angalia pale pale alikuwa pakionekana na mwingine ni nini? Madhambi. Sasa hivi kupakionekana na wewe pia mume, siku nyingine itaka na wewe namna hiyo, kitambi ukifunge funge makosa mkeo ile, mke wangu hebu niletee kadhaa, hainuka utukue, ukiinuka ewe amuate naye aone angalau. Nyinyi mpaka mufunge muzime taa, mutietie na pazia giza, muzengeane uko kwa salala, haitakiwi zingine. Angalia, Mwenyezi Mungu amekataza kwa wengine kwamba ni madhambi, lakini kwa mkeo au mke kwa mumewe thawabu hasa, hupata thawabu. Na ndio kaona hadithi tumeipokea na Aisha, Mtume swalla sallam alikiswali na Aisha amekaa mapaja mawili, Mtume akiinuka hurudisha lile paja, na Mtume akitaka kusujudu humgusa, na Aisha akaona Ondosha lile paja, Mtume akapata nafasi ya kusujudu. Yani chumba miskini kidogo, hawana hata nafasi. Nini? Namna gani tuwaonesha namna ya mume na mke walivyokuwa wakikaa. Na Aisha aelezea, tulikioga na Mtume kwenye chombo kimoja, tukipigania lile kopo. Pengine wewe mtu mke wako akwambia, baby, twenze tukaoge. Ah, mambo gani tena hayo ya kizungu? Kuna mambo sisi huwategemezea wazungu na yako kwetu ni kutosoma tu. Nana Aisha aelezea, mimi na Mtume tulikioga kwenye chombo kimoya, kila mmoja akipigania lile kopo, maana walikiingia choni pamoja. Wewe ukiambiwa sema basi mzee visukari, ambiwa sasa mtu mzima sasa kuingia tena utu uzima tena unu sasa sikushukuru. Hakuna utu uzima. Waswahili kuambia ng'ombe hazeeki maini. Ushaona wewe maini akizeeka? Ukaambiwa haya maini ya ng'ombe mzee, haya maini. Ah, kuna kuzeeka maini. Metaka twende twende. Mtume alikimzaa haswana na Aisha, hata sikumzaa ni kumyukuu pangine. Ndio hali namna hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine saa ingine ndipo pale watu, saa ingine watu wengine ndio wafanya waume zao wakawa kinyume. Wewe mume yako akiingia umeifunika utai tu, mume hatamani hata kuziona hizo nywele zako, haitakiwi. Mume akiingia, maadamu ni wewe na mumeo, mvalie nguo mpaka mume ashangae. Tuko wapi sisi? Tuko Miami Beach hapa. Mwambie uko nyumbani. Mume kwa mkewe hakuna limit. Mimi safari moja niliwahi kuwazungumzia wanawake nikamwambia, mke kuwa malaya kwa mumewe ni sifa. Sijui mmeifahamu hii lugha. Yaani mke kuwa malaya kwa mumewe, yani awe huru, ajiachie, kujiachia kwa mumewe, lakini mbele za watu aonekane mashallah ndio shekhe mkubwa, lakini kwa mumewe vaa nguo ambazo kwamba hata hao wajiuzao hawazivai. Mvalie mumeo. Na wewe mume sio saa zote uketize na majuba na ziemba, na wewe zengea nguo zile ambazo kwamba za kuvutia vutia mkeo, ngaa kitakupelekea mkeo uketize na majinzi saa zote na migwanda, miguo migumu, nguo rutuba rutuba namna hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi Mwenyezi Mungu asema, man tarakaha, mwenye kuacha kutazama, makhafatan minni, hakuacha kwa jambo jingine, sio kwa si mzuri, nimeacha kutazama kwamba Mungu hapendi. Sikiza, subhanallah, abdaltu, nitambadilishia kule kuacha kutazama, halawatan imanan, nitambadilishia aipate imani, yajidu halawatahu fi qalbi, ambayo ile imani ile utaipata utamu wake ndani ya moyo wako. Wewe umeacha kutazama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kuna kitu atakupa utamu wa imani ndani ya moyo, kuna jambo utalifanya ulione utamu. Na mara nyingi watuelezea watu wa psychological kwamba yule ambaye kwamba hana tabia ya kutazama nje, huyu mara nyingi akija kwa mkewe hupumbaa. Siri kubwa ni kwamba ameacha kutazama haramu. Na wale wenye kutazama tazama mara nyingi akiwa kwa mkewe hana waswa. Mungu hukutoa mapenzi au humtoa mkeo mapenzi kwako wewe. Wewe ulalamika, sijui nini mke wangu siku hizi ambadilika badilika. Hakubadilika. Mungu amemtoa mapenzi kwa sababu wewe jito lako halikutua. Mwangalia huyu, mwangalia huyu, mwangalia huyu. Na leo kuna wanawake hawana ghera, wajua waume zao, tangamana na huyu, kitangamana na huyu, kitangamana na huyu, mwambia lakini mume wangu miskini una mtihani ha? Maana yake kila siku wewe kazi yako wanawake tu, mara huyu, mara huyu, mara umemuhagi huyu, umemwagi huyu, lakini wallahi mume wangu mimi nakuaminia. La haula, huyu mwanamke huyo. Maana yake mwanamume tungemuita dayuthi, mwanamke huyo hata tusimuite nani. Na atakapokuoa ati atakuwa mkali. Sasa hawi mkali nini? Ndio kazi ufanyeje? Kwani kuna kazi gani katika Kenya wewe kazi yako ngupigana makamama na wanawake wa watu? Kazi yako ngupiana mikono. Hebu katika sharia zetu za Kenya lazima kiongozi awape wanawake mikono. Iko katika katiba kwamba lazima utoe mikono. Lakini wamekaa Waislamu hatuna imani, hatuna ghera.
Mungu amejalia ukizoea kushika mikono ya wanawake, utakosa ladha kushika mkono wa mkeo, kwa sababu ishakuwa ni kawaida. Wewe hela angalia, tukua ule mwanamume atoka jela, metiwa jela chumbani peke yake nyaka miwili nyaka mitatu, hayaona mwanamke. Siku akipambana na ule mkewe, huona mpambana na hureni wote wa peponi, sababu hajazoea kufanya nini. Na ule mwanamume ambaye kwamba yeye hujimiliki. Tena nawaambia sana wanawake, msikubalie waume zenu kwenda kushikashika kusalimiana salimiana na wanawake, hukosa testi yulako wewe. Lakini wale wanaume ambao kwamba hawagusi ni wale wakiingia nyumbani, kitu cha kwanza humzengea mamake, hey, wapi? Ataka kumpiga makamama, atakambusu, hamu imshishie. Lakini lile fahali ambalo mara limesalimiana na huyu, mara limeshikana na huyu, mara amemuhagi huyu, likiingia nyumbani nini hasa khalas, huona wamekuwa huyu mwanamke na wale ni wanawake, kwa kugusa huyu kule nishagusa sana. Kwa hiyo angalia siri ya Mwenyezi Mungu kusema akiacha kutazama, je, akiacha kushika? Kwa hiyo ukiacha kutazama, Mungu hukupa imani, hukupa utamu, ukawa ukimtazama mke wako waona raha ya ajabu. Kuna watu hawajui kumwambia mke, mke wangu wajua mimi siku zote nakutazama, lakini mbona siku hizi kila nikikutazama naona kila nyaka zikizidi wazidi kupendeza. Lakini mke wangu tumeanza kuzeeka. La haula, umezeeka wewe tu. Mbona nje huoni wamezeeka? Wewe umeona mkeo tu kwa amezeeka. Ukiacha kutazama, Mungu hukupa utamu wa kumuona mke wako mzuri. Ukiacha kugusa, ukiacha kushika, ukiacha kuhaga, unapomuhagi mkeo wahisi ladha ambayo si ya kawaida. Unapomgusa mkeo wahisi ladha ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo nyinyi wanawake ambao kwamba mwaona waume zenu wameanza kupungua mapenzi, wameanza kupungua ladha, wameanza kupungua hisia, nyingi huzimaliza kwa kutazama, kwa kugusa, kwa kukumbatiana. Mtamali mume wako, je, ana tabia kuwapa watu mikono? Ukijua amewapa mikono ndo haupendi tena mkono wako. Ukiwa ana tabia kutazama tazama wanawake siku zote ndo hakutazami tena wewe. Na mke ni hivyo hivyo. Mwanamke saa zote ofisini kukaa akimtazama huyo, akikaa akimtazama huyo, akikaa, sio lilompeleka yeye ni kazini, ni kazi lilompeleka yeye, kazi yake imekuwa hutamali wanaume tu. Mrefu sana, huyu mnene sana, huyu mweupe sana, huyu mweusi sana, hamwangalii tena mumewe. We mwanamume ukiona mkeo ukiingia hapendi kukaa mbele yako, ngoja mume wangu kuletea chai. Akikuletea chai ule ameondoka. Jua amechoka kuangalia wanaume, manake ukuona wewe ni kama wale wanaume aliowaona. Lakini ule mwanamke ambaye hatazami waume, akikuwekea chai mpaka umuuliza kuna nini? Ah, mume wangu tunakutamani, nitakutazama tu. Unaona? Sababu hatazami. Sasa wewe ndio kitu chake peke yake ambacho kwamba mwanamume peke yake ndio anayekufanya nini? Hukutazama. Wale wengine huwaona, hawatazami. Kuna tofauti ya kutazama na kufanya nini? Anayetazama hatazami nyumbani, anayeona ana hamu ya kutazama, hubidi akaenda nyumbani afanye nini? Tazame. Kwa hiyo mimi natoa homework leo, mkenda nyumbani, hebu angalie. Ukimwona mke wako na mke wako ufanya kazi hakutazami sana, yeye upenda kutazama TV kwamba amekuchoka wewe. Kwa nini aipende TV asikupende wewe? Na mke pia mkimwona mume, kwa nini apende TV amechoka kwa kuangalia angalia sana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema mwenye kuacha kutazama kwa ajili ya kuniogopa mimi, basi mimi nitambadilishia halawa, utamu. Na imethubutu kisaikolojikal, chochote unachokitazama chatukua takriban masaa 8 katika akili yako ukifikiria. Kutazama baina mume na mke, mume akimtazama mke, mke akimtazama mume. Ajabu, weza kutazama kitu kingine, lakini mke si haraka ukimtazama kwa kukusudia, au mwanamke akimtazama mwanamume si haraka kuweza kumtoa kwenye akili chini ya masaa 8. Na ndio tukawa tumekatazwa kutazama. Kwa hiyo tuhifadhi akili, tuhifadhi mashikio, tuhifadhi mato. Bado kiko Kiko kiungo kimoja kimebakia nacho ni adui zaidi, nao ni nini? Ulimi. Ulimi ndio kiungo hatari sana. Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna lamuakhadhuna bialsinatina, sisi kweli tutachukuliwa kwa ndimi zetu, yani sisi tutaingia motoni kwa ajili ya ndimi zetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thakalatka ummuka wa hal yakubu nasu, watu wataingia motoni ala manakhirihim, kwa pua zao, illa hasaida alsinatihim, illa ni kwa zile zilotuma ndimi zao. Hakuna atakao kuingia motoni kwa ajili ya pua. Wewe watakao kuingia motoni wengi kwa ajili ya nini? Ulimi. Hatari. Hichi ni kiungo. Jirmuhu saghir, ni mdogo sana. Wajurumuhu wajirmuhu, jirmuhu saghir wajurumuhu kabir, ama madhambi yake ni makubwa sana. Ulimi, ulimi tu ukiangalia mdogo. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, kufa alaika lisanaka, uzuilie, uzuilie huu ulimi wako. Na ndio Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu ilikuwa akitembea na kijiwe akikitia hapa, akitaka kuzungumza mwanzo ukitoa. Akaulizwa mbona? Asema hadha alladhi awradani almawarid, mimi maana kuitwa Abubakar ni Siddiq kwa ajili ya ulimi. Nilisema neno nikawa naitwa Siddiq, na naogopa nsije nikasema neno nikaitwa kadhab. Unaona, ajihisabia. Akitaka kusema neno mwanzo lifikiria lina umuhimu, litaleta maslahi gani, litakurubisha mtu kwa Mola wake, litaondosha mafsada kwa mtu, yuatoa. Akiliona halina natija yoyote, hana haja kuzungumza. Lakini leo ni wangapi hawajali tena? Kuna watu leo waishi ati wao wana hodari sana kwa ulimi, wasema wayatakayo. Hatari sana ulimi. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Uhifadhi sana ulimi wako ya mwanadamu, usikuume. Ni nyoka, ulimi ndiyo nyoka. Ulimi hatari sana. Harun Rashid alimwambia Bunuwasi, Abu Nuwas, ni tukua huyu kondoo kamtinde, niletee vitu viwili ambao ni muhimu katika huyu mnyama. Akaenda akamtinda, akamletea ulimi na moyo, ulimi na moyo. Siku ya pili akamwambia tena, tukua huyu niletee nyama aina mbili ambazo ndio mbaya katika huyu mnyama. Akamletea ulimi na moyo. Wewe jana akasema naam. Ulimi ukitengea, moyo nao hutengea. Moyo ukiharibika, ulimi nao huharibika. Hivi ndo vitu ambavyo kwamba ni hatari. Ibn Abbas asema kila siku, kila siku viungo vyote vya mwanadamu vikiamkiwa hulingania ulimi, umwambia fa inna bika in istaqamta istaqamna, sisi ni kwa ajili yako wewe. Ukilingana wewe ukayasema mazuri, na sisi tutakuwa wazuri. Wa in wajajta wajajna, ukenda jongo na sisi tumekuwa jongo. Yani wewe yale maneno yako ndiyo alama yako wewe. Ukiwa una maneno mazuri ni alama ya wewe ni mzuri. Na ndio wakawa wasema ndege hujulikana kwa sauti yake. Ukisikia wa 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 utajua wao nani? Kurabu. Ukisikia kuku iko utajua wao nani? Mtu hujulikana kwa maneno yake. Yale maneno unayozungumza ndio utajua huyu mtu ana kipimo gani. Ah, mtu mashallah maneno yake mazuri, maneno yake mashallah, na ulimi tamu na lakini ukisikia saa zote wewe ni matusi, saa zote wewe ni matukano, saa zote wewe ni kusengenya, nini? Hana maana huyu, hasikiwi maneno ya kheri. Na ndiyo Mtume swalla sallam akatwambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Bas, chagua moja katika mawili. Ikiwa kweli una imani wewe wamwamini Mungu, kweli una imani wewe iamini siku ya mwisho, Chagua moja katika mawili. Usizungumze ila liwe ni kheri. Huna la kheri, skut sakit. Chama cha wazungu, shut your mouth, nyamaza, huna haja kusema, kwa sababu ukisema we hujui kile kilma chaweza kumuingiza mwenzako mahala ambako kwamba ilikuwa hatarajii. Kwa hiyo ulimi ni kitu hatari sana, yatakiwa tuhifadhi sana hunu ulimi, tutague ya kuyazungumza, tutague ya kuyasema. Mahala umeona hakuna umuhimu wa kusema usiseme, na hakuna katika Uislamu kwamba nimesema tu kufurahisha baraza. Hakuna katika Uislamu namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mtu atasema kilma liyudhhika bihi nnas, liyudhhika biha nnas, kutekesha watu, la yulqi biha balan, hazingatii uzito wake, fayahwi biha fi nari jahannama 70 hirifa, iwe ni sababu ya kuingia motoni miaka 70 wewe kwa kile kilma. Kalima tu, kalima umekizungumza wewe hujali. Saa ingine mtu aweza kusema neno tu la dhihaka, au pengine akasema yeye hafikiri lile alilosema. Wangapi huja wakaharibu? Mwambie mtu bwana, tekea nyumbani kwako. Mtu akaona mbona huyu anambia namna hii, mke wangu naendelea kinyume naye, pengine mmwambia tu yeye lakini yule mwenye kuambiwa akalitukulia lile neno, sasa ikawa ndiyo sababu ya kuvunda nyumba ya watu. Subhanallah, wangapi wamevunda nyumba za watu kwa ajili ya kusema neno na hawana uhakika nalo. Hakikisha kabla hujasema, fikiria kabla hujasema, na si kila unalolihakikisha. Wenyewe Waarabu watuambia la yajibu alaika an taqula kulla ma taarifuhu, si lazima kila ulijualo uliseme, si lazima, lakini yajibu an taarifa ma taqulu, ni lazima ulisemalo wewe una uhakika nalo, walijua kweli. Hata kama una uhakika nalo si lazima, lakini ni lazima ulisemalo wewe walijua una uhakika nalo. Lakini kuna watu wao kila wapatalo tayari wataka kusema. Haifai namna hii. Kuna watu wamevunda majumba ya watu. Bwana, siku hizi namuona shemeji paka usiku wako online. Salama, la haula wala quwwata. Umeshaanza tena kutia wasiwasi. Tena mimi mke wangu namwambia mimi bwana saa kadhaa sitaki aweko online. Pole basi kama nimekumetia fitna, ndio shatia. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wal fitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kushinda kuua. Na akatwambia la yadkhulul jannata qattatun ay fattanun, mwenye kufitini haingii peponi kabisa. Sijui atafute pengine, lakini pepo si yake. Kufitinisha ni hatari. Ulimi, ulimi jamanini, ulimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, alimwambia maneno haya, jambo la kwanza alimwambia ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako, waliyasaka baituk, ikutoshe nyumba yako, wabki ala khati'atik, lia kwa makosa yako. Lakini jambo la kwanza alimwambia hifadhi, hifadhi ulimi wako. Alijua kwamba ulimi ni hatari, na ndiyo yule sahaba alokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka apewe wasia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia kuffa anka lisanak, wewe wataka wasia wa kukokoa, uzuie, ukataze, umiliki ulimi wako. Ukishakuumiliki ulimi khalas, utaokoka na mambo mingi. Ni wangapi leo wajuta Kwa vitu ambavyo kwamba sababu yake ni kuvizungumza. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man waqahu Allahu sharra ma baina lahayaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Mungu akikuhifadhi shari iliyoko baina tae mbili, tae waziwa tae hii taya kiliyoko baina taya mbili nini? Usiniseme ni meno, ulimi. Meno hayana kazi, meno kutafuna na pengine kutafuna kwake pengine uchache ni huku kwetu kuna marungi, lakini kwingine watu hawezi kutafuna za haramu. Huku kwetu uchache pengine kutafuna marungi, lakini ulimi. Na katika hadithi nyingine yeye asema, mwenye kunihifadhia mimi ma baina lahayaihi, atakaye kunihifadhia zilioko baina taya mbili, wa ma baina rijlaihi, na iliyoko baina miguu miwili nini? Tupu. Dhamantu lahul janna, mimi nampa dhamana ya pepo. Wewe nidhaminie tu ulimi wako usizungumze ila la haki, usizungumze ila la kweli, usizungumze ila la faida, usizungumze ila la manufaa. Na tupu nihifadhia tupu yako, hakikisha haitogusa ila mahala patakiwapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhamantu lahul janna, na mimi nimemtukulia guarantee kumdhaminia pepo. Wewe nidhaminia vitu viwili, mimi nitakudhaminia pepo. Lakini angalia kwa nini vitajwa hivi vitu viwili kwamba ni it's so hard, ni vigumu sana mtu aweza kuhifadhi tupu, sababu kuna ukimwi siku hizi. Maana kuna watu ukiwauliza, bwana vipi una demu? Ah, siku hizi dara nkudere. Mungu umeleta bati hilo halina mtakaso, lakini we hatari. Kuna watu hawazini si kwa waogopa zinaa, huogopa ukimwi. Nasallallahu salama wal afia. Yani wao ukimwi kwao ni kitu kibaya kushinda adhabu ya Mungu, kushinda hasira ya Mungu. Lakini sasa je, ukimwi wa ulimi? Hiyo unena tu, hayui kwamba ukimwi wa ulimi nao ni mbaya zaidi. Kusema wengine urongo, wengine mpaka kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi kumzulia Mwenyezi Mungu? Kudai ndoto, nimeota nimeota. Hatari. Mtume swalla sallam asema mwenye kusingizia ndoto, mimi nimeota kadhaa, siku ya Kiyama atapewa nyele mbili, aambiwe aziunge ile nyele, yani hii nyele na hii nyele ziunge iwe nyele moja. Utaweza? Na hakuna mambo ya welding hapo. Uunge nyele. Wajua ubaya wa kusema nimeota na wewe ukuota, kwa sababu hakuna otae. Hufanya nini mtu? Mtu hufanya nini? Huoteshwa. Na anayeotesha nani? Ha? Hamuko nyinyi? Mtu haoti, mtu hufanya nini? Huoteshwa. Kwa hiyo na anayeotesha nani? Kwa hiyo unaposingizia nimeota, ni maana umemzulia nani? Allah. Hatari sana, hatari. Nakumbuka kiswa tukimalizia, maana wakati tayari. Siku moja kulikuwa kuna mke umwambia mumewe kila siku, mume wangu nunulia na mimi mabuibui yamekuja mazuri, shingapi? 20,000. Ah, buibui 20,000! Kwani ukivaa hilo huna haja kuvaa kanzu ndani? Ah, lazima uvae na kanzu. Ukaenda harusini huvui hilo buibui? Ah, huvua, ukabaki na kanzu. Sasa buibui 20,000 na kanzu 20,000, sasa faida gani sasa? Basi ule mume akawa humtia huku akimtoa huku. Siku hiyo ule mke akaja akamwambia, ah, mume wangu jana sinaota unanunulia buibui. Mume akamwambia, kesho utaota umelivaa. Kama jana umeota mimi nimekununulia, usijali, usiwe na wasiwasi, kesho inshallah utaota unilivaa. Hakuna kusingizia. Watu wengine hawaogopi bwana. Mtu aje hata kujipendekeza kwako wewe, nimeota. Kama ule bwana alikuja mlinzi, ilikuwa ni mlinzi, yeye ulinda usiku, akaja kwa mfalme akamwambia, mfalme, nimeota ndoto nzuri kuhusu wewe jana. Mfalme akamwambia, huna kazi. Ah, nimeota mimi si asidi yako. Akamwambia, uliota vipi kama hukulala? Wewe kazi yako nkulinda nkulala. Yeye mkuja kujipendekeza. Mfalme akamwambia, huna kazi. Ah, mfalme, kwa jambo gani? Akamwambia, uliota vipi bila kuna mtu huota mato? Aotae maana yake mfanya nini?
Na wewe kazi yako nkufanya nini? Maana kuniota ulilala. Kwa hiyo maadamu ulilala kwamba ufai wewe kufanya kazi ya kulinda, haya nenda ukazenge kazi pengine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.